Moja ya dakika 90 za kibabe ambazo nimefanikiwa kuweza kuzishuhudia kunako ligi kuu hapa nyumbani, lakini pia kupitia kombe la FA, ni dakika 90 za jasho na damu za Kagera Sugar dhidi ya Simba ambao walikuwa ni wenyeji kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba anafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, lakini Kagera Sugar ndio walikuwa wa kwanza kuanza kufungua kaunti ya mabao mara baada ya Eric Mwijage kufunga bonge moja ya heda, lakini mwisho wa siku pia waliocheka mwisho ndio waliocheka sana, kwa maana ya Simba ambao walifanikiwa kuweza kulevel scoreboard kwa Bernard Morrison kuweka kambani, lakini pia kufunga kwa Meddie Kagere MK14 mara baada ya kupokea pasi ya Bernard Morrison ambaye alikuwa moto sana mara baada ya kuingia akitokea bench. Na kocha Didi Gomes da Rosa ni kama moja ya makocha ambao kwa kiasi kikubwa anajua kuisoma ama kusoma mchezo. Unapocheza na Simba ni una mechi kama tano hivi ndani ya mechi moja, unapaswa kuzicheza mechi zote ndani ya dakika 90. Kitaalamu unalazimika kubadilika. Kama kuna mechi tano, maana yake chukua 90 gawanya kwa tano, jibu lake ni 18. Hii maana yake kila mara baada ya dakika 18 benchi la timu pinzani linapaswa kuja na mbinu mbadala. Mechi ya kwanza ni mechi dhidi ya timu unajua unaenda kucheza na Simba, utajua mbinu zao, ila matumizi ya mbinu zao waingiapo uwanjani ni swali kubwa sana kwa wapinzani, na hivyo hata makocha wanatakiwa kuweza kujiuliza maswali mengi pindi wanapokuja kucheza nao. Lakini mechi hiyo ya kwanza ama mechi ya pili ni dhidi ya benchi la ufundi. Walianza na viungo wawili wa kabaji, Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Baadaye mwalimu akagundua Kagera wanapitia pembeni, akalazimisha Simba itanuke na kuachia nafasi kubwa iliyozaa bao. Lakini ndipo hapo kipindi cha pili mwalimu alimwacha kiungo mmoja mkabaji na kuruhusu timu icheze kwa staili ya kulazimisha Kagera wapite katikati, kisha wakaipora Simba. Wanacheza haraka kupitia pembeni. Kocha alitumia mbinu ile ile ya Kagera. Lakini mechi ya tatu ni bora sana kwa wachezaji wa timu ya Simba. Wakati Tadeo Lwanga hana mechi nzuri, atatoka mtu bench na kukupa mechi nzuri, wakati Bwalya hakuwa na mechi nzuri, akatoka mtu bench na kukupa mechi ile ambayo uliiona. Hii ni point ya ubora. Simba wanamleta Morrison, huku Kagera pia wanamleta Mwalianzi. Mzani umeuonaje? Mechi ya nne ni mashabiki wapo nyuma ya timu yao, wenyewe wanaamini muda wote bao linapatikana, muda wote watasimama kushangilia, muda wote watawapa motisha wachezaji, na tayari kuna chemistry kubwa kati yao. Mechi ya mwisho ni hii mechi ya kukamia timu kubwa. Kuna muda wachezaji wetu wa mid-table times ambao wanaamini ndio mechi zao za kuingia sokoni, ndio mechi ambao huonesha ubora wa mwisho, hutokea malengo tofauti ndani ya timu, vita kati ya teamwork pamoja na individuality. Hii ndio kitu ambacho unaweza ukakishuhudia pia na kikidhihirisha ama kuweza kuidhihirisha kwamba baadhi ya timu zimekuwa zikikamia ama kuonesha undava dhidi ya timu hizi kubwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa anapokutana na kutaka kupishana na kutokufahamu ni kitu gani, ni mbinu gani watumie kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya miamba hao ambao kwa kiasi kikubwa pia wamekuwa ni kama wameshindikana hapa nyumbani, wakihakikisha kwamba kila mchezo wao wanapata matokeo. Quality imeamua mchezo mgumu, mtoano na Simba amefanikiwa kwenda katika hatua inayofuata katika mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Wapi utawalaumu Kagera Sugar? Ni wapi ambako unaweza ukalaumu? Bila shaka jibu ni hapana, kwa sababu walifanya kila walichoweza ili kupata matokeo bora, lakini wakazidiwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kuamua matokeo. Kagera Sugar walikuwa na nidhamu nzuri sana wakati ambao wanamiliki mpira au kushambulia, hasa katika kipindi cha kwanza, wachezaji zaidi ya 8 kwenye zone yao, kitu ambacho pia viungo wa Simba walishindwa kuiona pasi ya mwisho. Simba ilikuwa inatengeneza mashambulizi yao taratibu sana katika kipindi cha kwanza, kitu ambacho pia kiliwarahisishia zaidi Kagera Sugar umbo zuri la kuwazuia. Kipindi cha pili Simba iliongeza spidi na kocha alipoamua kumtoa Tadeo ili awe na viungo wengi zaidi eneo la mwisho, na ingizo la Bernard Morrison likasaidia timu ishambulie kwa winga ama wing zote. Mara baada ya Simba kuweza kupata bao la pili, Gomez aliamua kurudi katika mfumo wao wa awali wa kutumia double pivot. Sababu ya kumwingiza Erasto Nyoni, alitaka Simba iwe na wachezaji wengi katika eneo la kiungo ili wasaidiane katika kuziba mianya. Gomez alishafahamu kuwa Kagera Sugar hawana la kupoteza mara baada ya kuruhusu goli la pili, na bila shaka wangefungulia booster zao ili kuweza kuwafunga tena Simba, lakini kocha mwenyewe akatazama akaona hii inafaa zaidi, na ndio mwisho wa siku akaamua kuweza kuingiza mbinu nyingine na kutengeneza moja kati ya mbinu ngumu sana kwa upande na kuwapa mzigo mkubwa kwa maana ya Kagera Sugar ambao kwa kiasi kikubwa pia walishindwa kuweza kufurukuta mbele ya miamba hao wa soka nchini Tanzania. Simba walihitaji dakika 90 bora za kuweza kuona ni kitu gani cha kuweza kufanya. Walihitaji zaidi kuweza kujiuliza maswali kadhaa na haikuwachukua muda mara baada ya kuweza kuyapatia majibu tu kilionekana kilichoweza kufanyika na mwisho wa siku pia kila kitu kwenda sawa. Na mara baada ya hapa sasa, nachosubiriwa kwa hamu kubwa ni mchezo wa watani wa jadi baina yao na Young Africans, ambao kwa kiasi kikubwa huu ni moja ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa utakuwa na taswira ya aina yake. Utakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo itatazamwa zaidi kwa Afrika Mashariki hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kwa kiasi kikubwa na mashabiki wa timu zote mbili ambao wameonekana kuwa na hamu kubwa ya kuweza kushuhudia huu mchezo ambao unaweza ukatazama na ukawa mmoja wa watu ambao unafahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kwa upande wako, lakini pia mawazo yako yakawa na kitu cha aina gani kichwani, kwa maana ya namna na jinsi ambavyo hatua ya robo finali mambo yalivyoendea Simba. Licha ya Kagera Sugar kuanza kumtungua mapema kwa kichwa mlinda mlango namba 1 ya Simba Aishi Salum Manula dakika 45 kupitia kwa Eric Mwijage ambaye pia alipachika bao hilo kwa kichwa, alikuweza kudumu mpaka mwisho wa mchezo. Dakika 90 zilikamilika kwa ubora wa uwanja wa Mkapa ukisoma 2-1 Kagera Sugar na kuwafanya mabingwa hao pia watetezi wa taji hilo la kombe la shirikisho kutinga hatua ya robo finali. Ni Bernard Morrison ambaye pia alipachika bao hilo na kuweka usawa dakika 56 na lile la ushindi alilopachikwa na Meddie Kagere ambaye pia alitumia pasi ya mpenyezo ya Bernard Morrison. Kipindi cha kwanza Kagera Sugar walicheza kwa utulivu mkubwa sana, huku pia wakiliandama lango la Manula. Ni kukosa tu utulivu na Vitalis Mayanga kulimfanya kukosa bao la wazi kipindi cha kwanza, jambo ambalo pia hata kumbuka baadaye, ataweza kulikumbuka baadaye. Kipindi cha pili Simba, Didi Gomes da Rosa ambaye pia ni kocha mkuu wa timu hiyo aliamua kuweza kufanya mabadiliko mbinu kwa kuwatumia washambuliaji wawili ambao pia ni Meddie Kagere pamoja na Jean Raphael Bocco na kuongeza mashambulizi. Kwa upande wa viungo aliamua kumuingiza Bernard Morrison ambaye pia aliweza kutimiza majukumu kwa wakati na kuwafanya Kagera Sugar washindwe kuhimili kasi ya wachezaji hao wanaowania taji hilo ambalo pia lipo mikononi mwao. Kutinga kwao hatua ya robo finali kunawafanya pia waungane na watani zao wa jadi Young Africans ambao pia na wenyewe juzi waliweza kutinga katika hatua hiyo. Aprili 30 walitangulia mara baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison kunako uwanja wa Nelson Mandela. Hii ni robo finali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia hii ni robo finali ambayo itasubiriwa kuweza kuona atacheza na nani na nani. Mara baada ya hapo tutashuhudia pia nusu finali na hatimaye finali. Hii inasubiriwa kwa hamu kubwa kufahamu, je, watani wa jadi watakutana tena kwenye kombe hili ama itakuwaje, au watakutana katika hatua ya fainali. Lakini kunako VPL na vita imeendelea kuwa kubwa. Kumbuke Simba yuko kileleni mwa msimamo, huku pia wakitaraji kuweza kukutana Mei 8 kunako mchezo wa watani wa jadi ambao unasubiriwa pia kwa hamu kubwa na mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana upande wa Young Africans na upande wa Simba. Wenyeji wa mchezo huu kwenye hii dabi watakuwa ni Simba. Mashabiki wameitwa kuweza kujitokeza kwa wingi kunako dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia kindumbwendumbwe hicho, lakini pia kuweza kushuhudia pambano hilo ambalo linatazamiwa kuweza kuwa